Kwa sababu ni muda mrefu sijafanya press nikiwa na namba kubwa ya waandishi kiasi hichi kwenye timu ya taifa ya wanawake. Kwa hiyo ujio wenu unaonyesha kwamba kuna kitu na mmeamua kusupport kwa dhati mechi yetu hii dhidi ya Ivory Coast. Kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kucheza mchezo huu wa pili baada ya mchezo wa kwanza ambao tumecheza kule Ivory Coast, na kwa bahati mbaya matokeo yamekuwa tumepoteza kwa magoli 2-0. Lakini niseme niliridhika na performance ya wachezaji wangu kwenye mchezo wa kwanza kwa asilimia kubwa sana, walifuata maelekezo, na moja kati ya jukumu ambalo tulikuwa tuko nalo ni kuhakikisha kwamba tunaitoa mechi kule na kuirudisha nyumbani. Kwa hiyo bado mechi iko hai na naamini kabisa mpango ambao tutaingia nao kesho utaweza kutupa nafasi ya kupata magoli ambayo tunahitaji na sisi na hatimaye kuwatoa na kusonga mbele. Sasa siwezi nikasema ni ongezeko kwa sababu hao wachezaji wote ni wachezaji ambao walikuwa kwenye mpango wetu, ni wachezaji wa timu ya taifa, na kulikuwa na matatizo ya kiufundi tu ambayo yalipelekea kuchelewa kufika Ivory Coast kwa sababu ya shida ya usafiri. Lakini wachezaji wote ambao tuliwahitaji kwa ajili ya mechi hizi mbili hivi sasa wamekamilika wote. Kwa hiyo kuto kuwepo kwa wachezaji hao kwenye mchezo wa awali hakuna maana kwamba ndio ilipelekea tukafanya vibaya, hapana, kwa sababu wachezaji ambao walicheza walicheza kwa ufanisi mkubwa, na hao ambao wameongezeka kama ulivyozungumza wewe, kwa kuwa walichelewa, maana yake ni kwamba wana kitu na ndio maana walikuwa ni sehemu ya kikosi chetu tangu mwanzo. Kwa hiyo uwepo wao maana yake ni kwamba tumetimia kwa asilimia 100, tofauti na ilivyokuwa kwenye mechi ya awali. Tumecheza timu bora, Ivory Coast wana timu nzuri, timu ambayo ina ushindani mkubwa, na hata ukiangalia kwenye viwango vya CAF wao wako juu zaidi yetu. Kwa hiyo cha kwanza lazima ukubali ubora wa mpinzani ambaye unacheza nao, na ndio kitu ambacho tulikifanya kwenye mechi yetu ya awali, kwa maana kwamba tuliheshimu tukiamini wao na timu nzuri, lakini shida kubwa ilikuwa ni ile ambayo niliongea zaidi ya mara tatu kwamba tulikuwa hatujui chochote kuhusu wao, hatujui wanachezaje, staili yao kucheza ikoje. Tumeingia tukihisi kwamba aina ya uchezaji wa nchi za magharibi ukoje. Kwa hiyo sasa hivi tuna faida ya kwamba tumewaona wanavyocheza, aina yao ya kucheza ni ipi, nguvu yao iko wapi, na ni sehemu gani sisi tukiweza kukamata vizuri tutapata matokeo mazuri. Sasa kazi kubwa ambayo iko mbele yetu ni moja tu, kuwafunga inawezekana. Kirahisi sana, kuwafunga inawezekana. Kazi tuliyokuwa sisi ni kuwatoa kwenye mashindano, kwa sababu unaweza kuwafunga na bado tusiwatoe kwenye mashindano. Na ili tuwatoe kwenye mashindano, ndio maana tumesema kwamba tunahitaji nguvu kubwa sana ya Watanzania wote, nguvu yenu nyinyi waandishi wa habari, kuhakikisha kwamba tunakuja kumaliza hicho kipengele cha pili cha kuhakikisha kwamba tunawatoa. Mchezaji ambaye tutamkosa kwa sababu labda niseme wapo kwa sababu wanacheza 11 na kikosi kina wachezaji 26. Kwa hiyo kuna wachezaji 10 na ngapi tutawakosa kwa chaguo langu mimi kama mwalimu. Tumieni nafasi hii kuhakikisha kwamba uwanja kesho unajaa. Nimezungumza neno moja nikasema sisi tunaweza kuwafunga wale, lakini kuwafunga inaweza ikawa isitoshe kuwatoa kwenye mashindano. Ili tuwatoe kwenye mashindano, nguvu ya Watanzania inatakiwa iwepo, kwa maana ya kuwasaidia wasichana kumalizia kazi ambayo watakuwa wameifanya. Sasa kuna umuhimu mkubwa sana wa kesho kuja kiwanjani kusupport team, sio kuja kuangalia mpira, kuja kusupport team. Mimi naamini kwamba endapo Watanzania watakuja kwa wingi kesho kuja kusupport timu yao, uwezekano wa kuwatoa Ivory Coast ni asilimia 90. Asanteni sana.
Asante. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha siku ya leo ambapo bado tuna uzima, tunapumua. Kitu cha pili, sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kuelekea mchezo wetu wa kesho. Tunafahamu kama tupo nyuma kimatokeo, lakini hiyo sio kama inatukatisha tamaa kwamba hatuwezi kufanya vizuri.
Kama alivyosema mwalimu, tumeingia kwenye mchezo ule wa kwanza tulikuwa tufahamu chochote kuhusu wao, lakini sasa hivi tuna advantage, tunajua wanavyocheza. Kwa hiyo kupitia benchi letu la ufundi tutafuata maelekezo kama alivyotufundisha na hatimaye tutaweza kutoka mbele kwa ushindi kwa mchezo wetu wa kesho.